Ilikuwa asubuhi tulivu kabisa mnamo mwaka 1977. Mwanaume mmoja alikuwa akijiandaa kama mtu mwenye safari ya muhimu sana. Maandalizi yake hayakuwa ya kawaida na yangeweza kuleta maswali endapo ungemshuhudia. Alivalia nguo safi na nadhifu kabisa, kisha akavaa wigi moja maridadi lenye nywele nyingi ambazo kama usipoangalia kwa umakini unaweza kuamini kuwa ni nywele zake halisi. Hakuwa na sharubu, lakini siku hiyo aliweka sharubu na ndevu bandia ambazo zilibadilisha mwonekano wake na kumfanya aonekane mtu tofauti kabisa. Baada ya hapo alipanda gari moja ambayo haikuwa na namba za usajili. Walianza safari kuelekea sehemu fulani. Baada ya kufika, dereva aliyembeba alisogeza gari ile kwenye njia fulani iliyokuwa mafichoni, lakini karibu na tawi la benki ya Barclays iliyoko jijini Johannesburg, Afrika ya Kusini. Baada ya kushuka, mwanaume huyu aliingia ndani ya benki kwa umaridadi na utulivu wa hali ya juu, akiwa makini kuangalia nyendo za walinzi na doria za polisi. Mtu huyu alienda moja kwa moja kwenye moja ya madirisha ya wahudumu. Mtu huyu alikuwa kashachunguza na kujua kuwa muda huo hakukuwa na wateja wengi, hivyo wahudumu walikuwa bize kufanya mambo yao. Na aliposogea alimkuta mhudumu mmoja tu. Hii ilikuwa ni ishara ya ushindi kwake, na hapo ilikuwa ishatimia majira ya saa 5 asubuhi. Akiwa makini na kamera zilizokuwa ndani ya benki, alienda moja kwa moja dirishani kama mteja wa kawaida anavyofanya. Alitoa kikaratasi fulani na kumpa mhudumu aliye dirishani. Kikaratasi kile kilimtaka mhudumu kutoa pesa na kuzijaza kwenye bahasha maalum kisha ampe. Pia ujumbe huo ulimweka wazi mhudumu kuwa kitendo cha kujaribu kutoa taarifa au kupiga kelele kitagharimu maisha yake na ya watu wengine ndani ya benki. Mhudumu baada ya kumwangalia mtu yule, alikutana na macho makali yanayomwangalia, huku pembeni akiwa amenyoshewa bastola iliyokuwa imefichwa kwenye koti ili isionekane na watu wengine. Mhudumu alishikwa na butwaa, akaanza kutetemeka. Mtu yule baada ya kulitambua hilo na ili kuweka mazingira sawa na asishtukiwe na watu wengine, alianza kumpigisha stori za kawaida mhudumu yule hadi alipokabidhiwa bahasha iliyokuwa na kitita cha mamilioni ya pesa. Baada ya kukabidhiwa tu pesa zile, alimpiga mkwara mzito mhudumu yule ili asitoe taarifa kabla hajaondoka. Na kabla mhudumu hajapata akili, mtu yule alikuwa keshaondoka mbele ya dirisha lile na ametokomea nje ya benki. Baada ya kuchukua kitita cha mamilioni ya pesa, mtu huyu alitoka benki kwa mwendo wa haraka na kuifuata gari iliyokuwa imemleta hapo awali. Dereva alikuwa na maelekezo maalum ya nini cha kufanya, hivyo akaondoa gari ile na kuichanganya na magari mengine kwenye foleni za jiji. Gari ile iliingia kwenye ghorofa la jirani na hoteli, na mwanaume huyu aliyeiba benki akabadilisha nguo zake na kutoa wigi na ndevu bandia alizokuwa amevaa. Lakini nguo alizovaa sasa hazikuwa za kiraia tena, zilikuwa za askari polisi. Je, mtu huyu anataka kujifanya polisi ili aweze kutoroka? Wacha tufuatilie zaidi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Majira ya saa 5 na dakika 35 asubuhi, ikiwa ni dakika chache tu tangu afanye uhalifu, anapokea simu kutoka kituo cha polisi kuwa kuna ujambazi ulifanyika ndani ya benki ya Barclays na alitakiwa kufika huko kufanya uchunguzi. Ala, kumbe huyu mtu ni askari polisi. Mtu huyu anawasha gari yake kwenda eneo la tukio na kuanza kuongoza shughuli za uchunguzi ndani ya benki ile. Tazama, mtu anafanya uchunguzi wa wizi aliofanya yeye mwenyewe. Ujambazi ule ulifanyika chini ya dakika 5 na mamilioni ya pesa yalikuwa yamechukuliwa. Baada ya kufanya uchunguzi wa tukio alilofanya yeye mwenyewe, alihitimisha kuwa mtu aliyefanya tukio hilo hajatambulika na muda ulikuwa unahitajika ili kufuatilia kesi ile. Hii si filamu ya Hollywood, ni tukio halisi la mtu anayetambulika kwa jina la ANDRE STANDER, polisi na jambazi wa Afrika ya Kusini, aliyekuwa akiiba na kupewa kazi ya kuchunguza wizi huo yeye mwenyewe. Wizi wake ulichukua umakini wa vyombo mbalimbali vya habari, wakataka kufuatilia kwa kina juu ya matukio hayo. Na hii ni kwa sababu hakuishia hapo tu, bali kulikuwa na mfululizo wa matukio mengi ya wizi yanayofanywa na mtu asiyejulikana. Hii ilifanya watu kumbatiza jina The Gentleman Bank Robber. ANDRE STANDER alitambulika kama mhalifu na maafisa wengine wa polisi baada ya kuhusika katika ajali ya gari huko Johannesburg mnamo tarehe 14 Machi mwaka 1980. Alikuwa akiendesha gari fulani aina ya BMW Na kwa bahati mbaya akagonga gari dogo la watalii. Baada ya ajali ile, polisi walifika eneo la tukio na kumchukua dereva aliyekuwa amevalia sare za jeshi la polisi. Baada ya kumfikisha hospitali, ndipo wanatambua kuwa dereva yule ni ANDRE STANDER. Lakini baada ya kuiangalia gari aliyokuwa amepanda, waligundua kuwa gari hiyo ndiyo iliyokuwa imeripotiwa kuibiwa. Hii ilitoa kengele ya hatari kwa askari waliokuwa pale. ANDRE STANDER alikuwa akiendesha gari la wizi tena kwa kasi ya ajabu. Hii iliwashawishi kumfanyia uchunguzi kwa kina, huku akimshuku kwamba huenda alihusika katika wizi wa benki ya Standard iliyoko huko Boksburg wiki chache zilizopita. Baada ya kuchunguza vitu mbalimbali kumuhusu ANDRE, ndipo akafahamu kuwa mwenzao ndiye jambazi aliyekuwa anapora benki na kuwasumbua kwa siku nyingi. Inaelezwa kuwa hata gari alilokuwa akiliendesha lilikuwa limeibiwa kwa ajili ya kwenda kufanyia tukio lingine la wizi wa benki. Kama isingekuwa ajali ile, basi ANDRE STANDER asingegundulika kuwa yeye ndiye jambazi anayepora mabenki kutokana na kuwa yeye ni polisi, lakini pia alikuwa akiaminika sana kazini. Baada ya uchunguzi, ANDRE alipelekwa mahakamani na akashtakiwa kwa makosa 15 ambayo yote alikutwa na hatia, hivyo akahukumiwa kifungo cha miaka 75 jela. Lakini kwa kuwa mashtaka mengi yaliendeshwa kwa pamoja, mahakama ilimwamuru kutumikia miaka 17 katika gereza la Zonderwater. Lakini baada ya kufika gerezani, jambo jipya linaibuka. Huko ndani anakutana na wenzake wawili waliofanana akili na wanakubaliana kufanya mpango wa kutoroka, na hatimaye mwaka 1983 wanatoroka gerezani. Baada ya kufika gerezani na kutumikia kifungo kwa miaka 2, ANDRE alikutana na mtu aitwaye Alan Hale na Patrick McCall. Hawa wawili pia walikuwa ni majambazi wa benki. Siku moja wakiwa gerezani, watatu hawa wakapanga kuweza kutoroka gerezani na hivyo mpango ukaanza kutekelezwa. Siku moja wakiendelea na shughuli za kawaida, ANDRE na Patrick walilalamika kupata maumivu ya mgongo na hivyo wakapelekwa kwenye zahanati iliyokuwa karibu kwa mtaalamu wa viungo. Wakiwa katika zahanati hiyo, waliwazidi nguvu askari wachache waliokuwa wakiwalinda, kisha wakatoroka na gari la daktari wa zahanati hiyo. Baada ya miezi kadhaa kupita, walirudi kwenye gereza lile lile na kumtorosha mwenzao aliyebakia ambaye ni Alan Hale. Bila kuwa na uoga wowote, wezi hao waliingia mtaani na kuiba kwenye benki zaidi ya 20 ndani ya muda wa miezi miwili tu. Na katika matukio hayo waliweza kutoroka na jumla ya pesa taslim randi 500,000 ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 63 za Kitanzania. Matukio yao yalipata umaarufu mkubwa mpaka watu wakawabatiza jina la Stander Gang. Serikali ya Afrika ya Kusini ilitoa donge nono kwa yoyote atakayetoa taarifa za mahali walipo. Picha zao zilienea kila gazeti na hii iliwafanya kuondoka Afrika ya Kusini. ANDRE aliamua kukimbilia Florida nchini Marekani, wakati Hale na McCall wakibaki kwa lengo la kusafiri kwa boti yao mpya waliokuwa wameinunua, jambo ambalo hawakujua umaarufu wao ungekuwa kikwazo kwao. Walikuwa wakitumia pesa vibaya kwa kunywa pombe na wanawake. Kabla hawajaondoka na kuelekea Marekani, mmoja ya mwanamke aliyewahi kuponda nao raha aliona picha zao kwenye gazeti, hivyo akaamua kutoa taarifa polisi. Baada ya kutambua kuwa wamegundulika mahali walipokuwa wamejificha, Hale aliamua kutoroka, lakini McCall alikataa kuondoka kwenye maficho yale. Baada ya polisi kufika mahali hapo, waliwataka watu hao wajisalimishe, lakini kulikuwa na ukimya. Walipoingia ndani, walikuta McCall amekwisha kujiua. Baadaye serikali ya Afrika ya Kusini ilitoa vibali vya kimataifa vya kukamatwa kwa watu wawili waliokuwa wamekimbia, yaani ANDRE STANDER pamoja na Alan Hale. Hale alikamatwa nchini Uingereza mwaka 1985 na akarudishwa Afrika ya Kusini kukamilisha kifungo chake. Aliachiwa huru mwaka 2005 na tangu wakati huo amekuwa mhamasishaji, yaani motivational speaker. ANDRE yeye alikuwa Marekani kabla ya Hale kukamatwa. Mahali alipokuwa anajificha palifahamika na polisi. Usiku wa Februari 13 mwaka 1984, akiwa anarudi mafichoni kwake kwa baskeli, ANDRE alikamatwa na maajenti wa FBI. Alijaribu kutoroka na katika harakati hizo ANDRE na ajenti wa FBI wakawa wakigombania bunduki. ANDRE alipigwa risasi kwa bahati mbaya na akavuja damu hadi kufa kabla ya madaktari kufika. Alifariki akiwa na umri wa miaka 38 tu.
Historia inaonyesha kuwa Andre alijiunga na jeshi la polisi la Afrika Kusini miaka ya 1960 na kupanda cheo hadi kuwa captain. Andre alikuwa mtoto wa Meja Jenerali Franz Stander ambaye alikuwa askari mwenye kuheshimika sana katika jeshi la magereza ya Afrika Kusini. Baba huyu alitaka mwanawe afuate nyayo zake na hivyo akamsaidia kupata kazi hiyo ya upolisi. Kulingana na rekodi mbalimbali, inadaiwa kuwa Andre hakuwahi kupenda kazi ya upolisi, lakini alikubali tu kwa sababu ya shinikizo kutoka kwa baba yake. Maisha ya Stander na matukio yake yalifanya akatengenezewa filamu inayoitwa Stander iliyotoka mwaka 2003 ikiongozwa na Bronwen Hughes, huku Thomas Jane akiigiza kama Andre Stander. Filamu hiyo inaonyesha mhusika akibadilika kutoka kuwa askari polisi anayeheshimika hadi kuwa mwizi mashuhuri wa benki. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie kwenye sehemu ya comment, je, ni video gani ungependa kuiona hapa Bongo Fasta? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.